Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya jana Novemba 3 mwaka huu 2022, yani Alhamis, ilikuwa itoke hukumu ya mshukiwa aliyosababisha mauaji ya rapper Nipsey Hussle March 31 mwaka 2019, na ni miaka 3 tayari imekwisha kupita tangu rapper Nipsey Hussle afariki dunia, na mshukiwa anaitwa Eric Holder Jr. alipaswa kuhukumiwa siku ya jana kwenye mahakama ya huko Los Angeles, lakini taarifa ambazo zilitoka ni kuwa hukumu hiyo imehairishwa mpaka Disemba 16 mwaka huu, na hii imetokana na wakili wa mteja wake, ni wakili wa mshukiwa mauaji ya rapper Nipsey Hussle aitwaye Aaron Johnson kufungua shauri mahakamani la kuitaka kesi hiyo kusomwa upya kutoka vile ambavyo iliendeshwa mwanzo, na mteja wake kutajwa kwamba alifanya mauaji ya makusudi na kuifanya kusomwa katika upande kuwa hakukusudia bali alifanya hivyo kwa hiari. Wakili huyo Aaron Johnson aliyesema hayo kwenye mahakama huko Los Angeles siku ya jana, kipindi ambacho hukumu hiyo ilitakiwa kutolewa, na pia kutoa utetezi ya kuwa kipindi ambacho kesi hiyo inaendeshwa katika kipindi chochote kuna vitu havikuwa sawa upande wao kipindi ambacho kesi hiyo ilikuwa ikiendeshwa. Imetajwa kuwa wakili huyo amefanya hivyo ili kumwepusha mteja wake kuhukumiwa kifungo kikubwa sana jela, na kuwa kesi hii itasomwa upya kuanzia Disemba mosi na kuendeshwa kwa wiki 3 tu kabla hukumu yenyewe kutolewa rasmi Disemba 19. Licha kwamba taarifa hizi zimetoka, zimekuwa ni habari mbaya sana kwa mashabiki na wapenzi wa game ya rap ambao wamesema ni muda mrefu sana kesi imekwisha kuendeshwa tangu mshukiwa huyo akamatwa mwaka 2019, na kuwa haijalishi kesi itaendeshwa vipi, lakini wao ambacho wanataka ni aliyehusika na mauaji ya rapper Nipsey Hussle kupatiwa kile ambacho anastahili. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusu kesi ya marehemu rapper Nipsey Hussle ambaye alifariki miaka 3 ambayo imekwisha kupita, ilikuwa ni March 31 mwaka 2019. Hii hapa ni SNS Management.